Askari sasa nimejileta kwa mambo gani?
Wewe hapo utakuwa salama, wala mama wakikuja hawezi kukupata.
We ni afande, ulipitia training yote mzima.
Ile ni ya kumaliza watu, hii ni mimi namalizwa.
Tunafaa tuende pale tuambie wanafanya training hadi ya uchawi na spiritual wars.
Eh, juu ni kama hizi training zenyu hazifanyi kazi.
Tuende tupate instructions zetu.
Sisongi bwana, mnasema training gani na sisongi?
Ona hata nimeumia.
Si muongee na maiti muulize.
Tuende. Twende.
Nini?
Nini cameraman?
Nini?
Cameraman! Yes, hello hello guys, once again ni Mark Mr International. Kama kawaida tunasema Mr Subscribe stroke subscribe. Leo ni siku ingine njema, siku ingine ya kupambana hapa na pale, na tunashukuru Mungu kwa uhai, nashukuru pia Mungu kwa kuwapatia kuona siku ya leo. Natumai katika every move that we make, some of you wenye wanatupigia masimu na pamoja na Johnte huku, tumebarikiwa, something is happening. Pia wenye wanajaribu kutusaidia na mawazo nini, may God bless you. May God bless you. Those who are asking me for test, watu wanatoa ma testimonies. Yaani tukikutana na Johnte, Johnte anataka kuniambia ma testimony karibu milioni. Huku pia mimi namwambia pia mwingine alisema hivi. Yaani it's such a blessing. It is such a blessing.
Nasemanga mtoe testimonies.
Such a blessing, no. And it also motivates us to keep on doing the work of the Lord, kwa sababu if it is touching you wherever you are, yenyewe kwa kweli tunasema Mungu apewe sifa na utukufu. It's another day, jua ndio imewaka hapa, tumetembea kwa safari ndefu, tukiangalia hata vumbi imejaa kwa miguu kweli kweli, lakini kama ni kazi ya Mungu basi hatuna budi ila kung'ang'ana na kufika. Njaa ipo, maji ndio pia tumekunywa kunywa mpaka imeisha, ila visenti zimepungua, au sio? Lakini tunajua kwa uwezo wa Mungu yote yatakuwa sambamba. Wacha pia naye Johnte aweze kusema mawili matatu, awatume salamu zake za rambirambi na kila kitu. Aye.
Aya. Aya. Hello beautiful people, hello family, hello friends, hello fathers and mothers and all sisters and brothers all. In short, hello family. It is a bright day today, it's very bright and it's very sunny. Hii jua inamaliza mtu nguvu. Nguvu. Ukiona ni that mawingu haina clouds, jua hiyo siku, jua hiyo siku jua.
Jua hiyo siku jua.
Jua hiyo siku jua ipo kwa wingi na inachoma na inamaliza.
Kabisa.
Na ikigonga utosi wetu jamani, nguvu yetu inainuka yote inaenda kwa jua, ina evaporate. But all in all tuko na mission, so tutasonga tu na hiyo jua yetu, si ndio?
Yeah.
Hata ituchoshe. Sisi tulisema hata ni ifanyike, hata tukatwe mguu, lakini hatutaki kukatwa mguu. Tutakuja mission. Kama ni hii ndo kazi tulipatiwa, ni hii ndo kazi tulipatiwa.
Kabisa.
Sisi hatuna kazi ya mikono ama kazi ya yenye tunapatiwa salary per month.
Pata mapato. Yeah.
Hiyo kwanza mi kwanza mimi ilinishinda. Everywhere I went nilikuwa nafukuzwa. Wengine wanasema mi ni Illuminati. Wengine wanasema si, juu mambo tunapitia, mambo tunaona, mtu haezi dhani, mtu haezi kusikia ati akwambia ati wewe ni mtu wa Mungu ati unaonanga hizi vitu. Utaambia mtu hivyo akusikie? Kama ule DCI hadi saa hii bado anatetemeka tu penye yako.
Inamtisha.
People call us Illuminati, people call us witches.
Inamtisha.
Hii ilifanya sisi kutafuta kazi siku hizi ni ngumu.
Ngumu.
But tunaamini Mungu atatufungulia njia.
Tunaishi kwa wema wa Mungu.
Kwa uwepo
Uwepo.
Uwepo wa Mungu.
Kwa uwepo wa Mungu.
Yeah.
Usipostaajabu ya atakaye cha mvunguni, shati ni ya wanene. Ndio maana unaona tunaitwa witches hizo vitu zote. Tumejitolea kwa kazi.
Sawa, wanasemanga people of God wanaitwa wachawi and the devils and whatever. But all in all, ni sawa tu.
Pepo.
Pepo. So guys, yesterday we were given missions and most of you mlikuwa mnatuambia, "Oh, do not trust that God, do not trust that one." Let me clarify. Najua kuna nita clarify sahi, alafu kuna mtu ataskip aende mbele apite penye nime clarify tena aanze kusema ngunyu ngunyu ngunyu. So let me clarify. If you want to know what, let me clarify. Yesterday after we left there, we were met by Mutume, or let me say rather Mark was met by Mitume, and it was clarified to us that that woman amekaa na ile mwili pale, which means she was also thrown there, na yeye amekaa pale na anajua on how to help us communicate with that body.
All that she needed is for us to go help her get her ring from wherever her husband killer and the best friend walimuua. Juu bwana sijui alisema bwana na best friend walimuua wakaoana, wakachukua mali yake. Sisi tumetumwa ring. Hiyo tu ndo kenye tunaenda kumpatia. Yeye anajua, alituambia yeye anajua kenye anaenda kufanyia. Because it's her, unajua there are some spirits who cannot do missions on their own. That's why they need people like us. But yeye alisema she can do it. So yeye alikuwa anataka tu nini? The ring. So that she can continue with whatever she wants to do. But we were told it is safe. I have clarified it is safe. We only need to find out on how we are going to get that ring. But we have gotten how we are going to meet that best friend so called. Na yesterday tuli carry out our investigations and we found out on how we are going to get to her. So today we are called business women, not women.
Businessmen.
Businessmen. Ni vile sitavaa kiatu. Na hii pia haihitaji tai.
Naelewa. Ukiendanga kununua vitu za hali ya juu, uvangi masuti na manini. Jua matajiri wavangi suti. Matajiri wanavaanga hivi kama sisi ukienda kununua vitu.
Sema tu ni tajiri na ni maskini. Ni sawa. People, we are going to business. We are going to buy some big land. We are going to buy big land. So anyone who is there who needs land, communicate to us on 0799. My number is there. Communicate to us if you need land. Na hii upepo rada yake.
Sijui ni mbuti zinataka kufanya mapenzi na wewe ama
Mapenzi ni wewe. So if you need land, contact us. We will find you land.
Yes.
Although guys, we are going for business. The business is that we are going to kamata whatever we went there to kamata. This is a mission. So please bear with us and pray for us so that we can be successful. Unajua mission zingine unaweza ona ni ndogo. Wewe imagine kutoa pete kwa mkono ya mtu, unadhani ni rahisi?
Not easy.
Na umwambie ati ni spirit ya best friend yake imekutuma pete.
Ataelewa aje?
Na ni Dandora. Those who know Dandora, you know of whatever
happens there.
What happens there. In fact, hata hawaishi Dandora, walikuwa wanaishi Dandora. But a Dandorian, a person with the mindset of Dandora, kama unajua story ya Dandora, unajua kenye inafanyika. Mimi sitaki kupigwa panga saa hii. Although just be with us on the hebu umempigia.
Wanampigia. Tumwambie tumefika, si ndio?
Si alisema tukiona sijui barabara ya lami ndogo yenye haina pahali inaenda. Lakini hii serikali inaharibu pesa. Hii lami ni refu lakini haina pahali inaenda. Tumeshafika
hadi hapa. Ndio tufanye shughuli tulete.
0745455956. If you need land, contact me. I am a contractor and I will give you land with mali and naweza kuwa business contractor mzuri. Ni vile tu hiyo kazi hainipatangi. Lakini ni sawa tu.
Kwani tumefika alafu hashiki simu.
Hashiki? Mimi niko njaa bwana. Nimekula leo mara tatu tukitembea. Sasa huku kuote mtu anakuja aje? Hata nataka gari.
Bana, gari very important bana.
I need a car.
Hizi mission bila gari. Habari yako mama? Hata mimi niko salama. Sasa tumefika hapa mahali ulitueleza. Tumefanya juhudi tumefika. So from hapa.
Tumefika kwa hiyo barabara yenye haiendi. Sasa tunaenda aje kutoka hapo?
Niko tu hapa chini ya kivuli ya mti ya maembe, nimetulia tu hapo.
Kwa mti ya maembe. Hapa kwa hizi shamba ziko hapa.
Eh, hapo sasa. Okay.
Sasa tufike na sasa mti ya maembe si tunaweza pata mingi.
Na utanipata hapo tu chini ya mti, nimetulia tu hapo.
Like tukiingia huku ndani alafu from there entrance ni gani? Ulisema tukiingia tuko hii barabara.
Tuko kwa hiyo lami hiyo hiyo lami.
Sasa kuja tu straight hivi. Utaona mti ya maembe iko tu hapo, nimetulia tu hapo chini.
Oh, so tukuje straight.
And then kuna kona. Si ulisema sijui tukifika hapo tunaingia. Unajua sisi tunaingia on our left.
Si huku ndo chini.
Ulisema tukiingia hapo on our left kuna ka entrance.
On left. Sasa Sasa mkishaingia mtu tu shamba kubwa tu hapo. Kuna mti ya maembe iko tu hapo. Sasa mmetuleta hapo chini.
Oh, so tutaiona tu.
Mtaiona tu kwa macho.
Okay, wacha tufike fike hapo.
Okay, sawa.
Ah,
Kwa nini mti ya avocado?
sina nashangaa. Hii ni papyrus.
Si hii.
Gani? Hii ni mti ya maembe.
Si hii.
Labda hiyo ni papyrus tree. Papyrus. Papyrus. Wewe twende. Sasa wewe unashangaa nini? Si labda ni papyrus. Si labda mwalimu wangu aliniambia ni papyrus.
Mwalimu wako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa mwanamke ama mwanaume?
Si alikuwa mwanamke na alikuwa ananitaka ati mimi nimenona vizuri.
Sasa kazi yako wewe ulikuwa unaangalia nyashi ya mwanamke akikufunza.
Ah, huyo teacher alikuwa ananitakanga sana. Anasema napita vizuri English. Akasema anifundishe papyrus.
Nimechoka.
Ya, unajua tukifika pale lazima tukae gangari.
Nimechoka.
Mimi nikasikia njaa na maji.
Twende tununue ndege.
Sasa gari ni labda kitu inatakanga gari.
Twende tununue ndege bana. Tukue tuna fly. People, hata kama ni ndege bwana, mtununulie ndege.
Eh, jamani.
Tukue tuna fly tuna land. Juu hii sasa hata kadudu inaitwa aje?
Kadudu. John. Si nimeona ni kama mama amekaa pale. Hebu kuja. Hebu kuja hivi. Nimeona kama mama amekaa ama ni huyu. Inaweza kuwa ni yeye.
Sasa amesema amekaa chini ya mti ya maembe.
Yule amekaa chini ya maembe.
Hiyo ni chini ya mti ya maembe. Cameraman, utafanya hivi, utatembea nayo kama umeificha. Alafu tukifika hapo uende hivi ujifanye ni kama unapiga simu. Ndio asione tunamrekodi.
Yeah, sawa.
Hii sina mfuko. Hii ndaiweka tu hivi.
Weka tu hivi sitajua ni simu ya pesa.
Si ndio hii njia.
Hivi. Habari. Tuko salama. Ni wewe? Oh. Oh. Tumeng'ang'ana tukasema tufike.
Karibuni sana.
Yes.
Yes. Kwa majina mnaitwa nani? Mmoja mmoja tutambulishe.
Oh, hii sasa ndio tuliongea na wewe kwa simu.
Yeah.
Wacha nipige simu.
Sawa sawa. Huyu acha before aende anaitwa Mark. Mike si Mark, anaitwa Mike. Na mimi naitwa Gideon. Mimi ndio tuliongea na wewe mara ya kwanza. Mimi ndio niliangalia ile advert yako.
Okay.
Yeah, then huyu ndo amekupigia simu.
Okay. Karibu. Mimi naitwa Tisha.
Tisha.
Eh.
Oh, mi naitwa Jafet.
Karibu sana.
Yeah.
Karibuni sana. Yes. Sasa ile mambo ndio sasa mmejionea shamba kubwa hivi hivi. No.
Naanzia wapi kufika wapi?
Kuanzia pale kuja hivi pande hivi ukizunguka hivi mpaka pale alafu nakuja pande hii ingine. Only 3 million peke yake. Unaona hiyo si bei kali.
Milioni na penye iko, unajua penye iko ndio saa ina matter.
Lakini hii shamba ukiona na macho iko na hotuba vizuri sana. Yeah.
Unaona hata ina lima.
Ndio, lakini unajua the next land, mi hata nashangaa ile lami ilitengenezewa nani juu hiyo lami inaishia sijui wapi. The next person utaona atakuwa huko juu hapa sahii mi hata sioni mtu. Tena mwingine atakuwa huko, like bado development haijakuja sana.
Lakini kwa sahii shamba iko na value. Hata ukinunua mwenyewe utajuta baadaye. Itakupatia mazao mazuri, security hata iko sawa. Yeah.
Naona umepanda tu mboga mboga hapa.
Mboga mboga, hata kuna mahindi pande ile ingine ukitembea tembea kidogo, viazi, aina yote ya chakula ni yeah.
3 million ni pesa mingi.
Si pesa nyingi. Na uchumi na economy ya sahii ya Kenya yetu si nyingi sana.
Ai. Kwani economy ikiongezeka inaenda inaongezeka ama?
Ndio nashangaa.
Sahii vitu zimepanda. Hey. Sahii M sahii ni pesa kidogo sana.
Pesa kidogo kweli. Unajua kuna watu hiyo neema hawajaiona na macho.
Lakini yeah.
Ni sahii.
Ai, unajua hiyo distance yake hivi hapo I think ni
3 acres, 3 acres ni mchezo. So, unaona hata hiyo ni offer tu.
You see, lakini ni bei ya kuongea, si ndio?
Hii ni bei ya kuongea. Sasa tukiketi vizuri tuongee,
Hatuwezi kosana, si ndio?
Hatuwezi kosana.
Hatuwezi kosana hapo kweli.
Hata naweza watembeza tembeza hapa kidogo muangalie angalie vile iko. Ukiona kama mahindi hapa. Unaona
Mahindi ziko pande yote.
Mahindi hybrid. Unaona? Huku sasa ni Kitale chenyewe. Sasa kuna mahindi.
Yaani huku ni kama Kitale.
Huku ni kama Kitale. Unaona? 3 3 3 3. Hapa kuna viazi tamu, kuna limau pale. Unaona? Aina yote ya mboga iko pale, chakula ya ng'ombe ndio ile iko pale. Hata tuko na hata fish pond pale.
Oh.
Kila kitu. Yaani huku ni kama Canada. Yeah. Unaona? Huko sasa hakuna kuongea.
Na nikiangalia kwa advert niliambiwa mnakuja kuongea na mtu anaitwa Joseph. Na ati yeye ndo mwenye shamba.
Sasa Joseph sasa ndio bwanangu.
Yeye hayuko around leo.
Leo yuko around. Ameenda shughuli kidogo kidogo tu hapa. Lakini mimi ndo unajua sasa kichwa kitoka
Panya anatawala.
fanya sawa.
Ah.
Yes, sir.
Sasa hata tukinunua sasa tunaweka kwa namba ya nani?
Kwa namba yangu tu.
Eh.
Watu nitamjulisha. Yeah.
Okay.
Director amesema aje?
Na wamesema naamua.
Sawa.
Wamesema nakuja.
Oh.
Tulikuwa tunafaa kutoka hapa tena tuende biashara ingine. Ndio saa tumesema acha tukuje tumalizane na hii kwanza, ndo tuende huko.
Okay.
Eh.
Sasa mmesema aje?
Ah,
Kuhusu
Si tunaweza ongea tu tusikizane ama namna gani?
pale pale kwa shade.
Eh, pale kwa
Hii jua nayo imenimaliza leo.
Usikii jua ukilima.
Jua hapana, sisi tunazoea kazi, tunapata kazi vizuri.
Na mlibahatikia shamba huku wote.
Hiyo shamba ukipata, haiko sawa.
Sana.
Iko sawa. Miguuni kitu kwa hapo. Ujikuna najua sana.
Sisi tumezoea kusimama.
Yeah.
Eh. Si mbaya, sioni kama inafanya mazao kama hii.
Mazao sana mazao iko mzuri kabisa.
Eh, yenyewe inaonyesha kweli ni shamba legit.
Yeah.
Lakini 3 million na huku interior. Hey.
Lakini mchanga yenyewe haiko sawa kabisa. Hii tukinunua huwezi juta. Mbolea iko sawa kila kitu. Yeah.
Oh, hizi ni nyasi za farasi ama nini?
Hizi ni za ng'ombe sasa.
Oh.
Hii ng'ombe ikikula hii haiko sawa, maziwa kwa wingi.
Maziwa kwa hiyo unaweza kuja tu anachukua nini hapo za ng'ombe.
Kabisa kabisa.
Tanunua ng'ombe kwa moja.
Yeah.
Kwa sisi ile ilikuwa tumejipanga nayo. Eh, hatukuwa na
Tulikuwa tu na two pekee. Na hiyo two ni ya kuongezea.
Lakini tunaweza ongea hatuwezi kosana. Juu sasa nyinyi customer wangu wazuri. Hatuwezi kosana.
Okay.
So pale tunaweza weka ile nini, wewe unaona aje? Wewe unafeel ile shamba ama unaona namna gani? Ama tunaweza weka ile biashara ile.
Shamba nayo iko tunanunua hadi gari.
Huku inabidi tunanunua hadi gari ndio iweze kutufikisha huku. Juu huku yani hata pikipiki naambiwa kufika hadi huku sijui ni 1,000 yao.
Huko lakini huko very soon. MP sema barabara inyorosha. Yeah.
Oh, okay.
Unajua nafaa pia kufanya harusi, so unajua natengenezea mama at least aone. Eh?
Lakini sijali kushanunua tu shamba, lakini kitakuwa tu sawa. Nyuma itakati wenyewe.
Na umefanya lakini iwe hii ni wedding ring kweli? Unajua ninafaa kuendea wedding ring na sijui hata ndaendea wapi.
Ah, hii wedding. Hii wedding ilikuwa ile kubwa.
Huyu kijana ako na ndoa inakuja. Hiyo vitu imekufurahisha?
Na nafaa kuendea pete, I don't know. Unajua huwezi jua kitu mwanamke anapenda.
Yeah.
You can never know what a woman likes.
Lakini sijali itaonekana tukishamaliza tu hii namba.
Ni namba? Hebu?
Iko very unique. Unajua iko very ilikuwa ilinunuliwa England.
Wow.
England.
Yeah.
Hey, wenyewe watu wanapendwa hapa hivi.
No. Ilinunuliwa England.
Na mimi sasa niende ninunue yangu wapi?
Itabidi umeenda umenunua yako France. Juu harusi inakuja. Ai.
So unajua lazima nijipange, unajua mama anaweza kuja, nahitaji kusomesha watoto, nafaa kujenga nyumba, nafaa kuanza biashara, so unajua lazima nijipange.
Lakini the first option, unaona ukishatununua shamba, hii ingine yetu itafuata.
Ndio hii
Juwezi sababisha watoto kwa hewa. Lazima kukuwa na shamba mahali makao yao, mahali wanaishi nini.
maana anakaa bibi yake analimalima mahali hapo.
Sawa. Acha sasa tudiscuss hii. Kidogo tu. Mark. Kidogo tu.
Nataka tu moja sana tuone tunaweza toa. Pete sasa nashinda sasa. Pia hapa tukianza kusema tutoe hiyo pete na nguvu, ndugu yangu, tutauliwa hapa. Unaona vile watu wako hapa na hatujulikani. Na unajua tushamwambia hiyo ni kama pesa iko sasa, tujue vile tutafanya
Tutamwambia tunaenda kuwithdraw kwa bank tuende.
ndio tutoroke, si ndio? Lakini sasa unajua lazima tutoroke na hiyo pete. Tufanye namna
Sasa pete iko kwa mkono imezibwa hapo.
hii hapo ni
Na ule mama si alisema atatusaidia.
sasa unajua pia hatuwezi mtorosha, anaitwa Daisy, na pia hatuwezi muita hapa.
Alisema anaitwa nani?
Yaani unafaa kuwa na something yenye it is not suspicious at all. Juu hapa
Tuliambiwa tusiriski kitu, tufanye hivi. Tutaenda kwa Daisy. Tuulize Daisy vile si alisema tukimhitaji tumuite. Unajua tunaweza sema tuiite hivi. So umeona watu wote wako na majembe hapa na mapanga.
Si ndio?
Tuibe alafu tupigwe nyama. Mimi nimekwambia mimi sitakukatwa shingo.
Wecheza.
Sasa tufanye hivi, tutaenda tuite Daisy. Tumuulize vile tutafanya. Hebu shika hapa.
Sawa, 2 million. Hatuna 2 million, tuko na 40.
Sasa tumediscuss na tunaona sasa 2 million tu ndo mwisho wetu.
Mwezi ongeza kakitu. Kama ka 2.5 hivi.
0.59.
Kumi.
Hatuwezi fika. Yaani kwa ile mng'ang'ano tumeng'ang'ana.
Unajua tulikuja hizi interiors ndio tulijua shamba is much cheaper. Yeah.
Ama mtafanya hivi, mtaka 2 milioni alafu ingine mtalipa polepole hiyo 5.
Yeah.
Itakuwa possible.
Yaani like sisi hiyo tu hakuna haja tukudanganye. Sisi hiyo 2 million ndo tuko nayo.
It is planned. Kila kitu is planned. So unajua tukitoa hii kwa hesabu tumeharibu kila kitu.
Ama fanya hivi, sasa nitawapigia simu, si ndio? Alafu tuta discuss. Alafu finally nitawapatia majibu.
Sisi tulikuwa tunataka tu tumalize like saa hii, si ndio?
Juu first nitaconsult mzee nione kama hiyo bei atakubali. Kubali sawa, kataa. But nitajaribu kumuongelesha. Kubali nini.
Basi tunaweza mconsult.
So unaweza mpigia.
Lakini kwa saizi hayuko, simu yake imezima.
Nataka tutoke kama tuko na full information ndio tujue kama tunaweza tu withdraw ndo turudi hata in the next 2 hours, 3 hours.
Sasa shida yule amezima simu na masaa yake ya kuja najua itakuwa usiku. Na yeye najua itakuwa vizuri kwa familia.
Unajua ile journey imetuleta huku.
Eh.
Tukisema turudi tena turudi.
Ni ngumu.
Usijali, lakini nitapata updates. Sasa nikikupatia feedback hii itakuwa very soft case. Najua tena